Tunaona ya kwamba wakati wowote ukitaka baraka ni wewe mwenyewe utafute hiyo baraka, na ukitaka laana ni wewe mwenyewe utajiletea laana. Hapa Biblia inatuambia nini?
Nitasoma 24. Biblia inaendelea ikisema 24.
Yes.
Akatazama nyuma,
Akatazama nyuma,
akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana.
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni,
Wakatoka dubu wawili wa kike mwituni,
wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na makosa kulaani hao vijana?
Hapana.
Alikuwa na makosa?
Hapana.
Kwa nini tusiheshimu watumishi wa Mungu? Unajua kuna vitu kwa maisha yangu zinanipa uoga mimi. Kama kuna watu naogopanga ni watumishi wa Mungu, na siwaogopi kwa ubaya. Hata pasta hapa, acha niseme tu kweli, kuna mahali siwezi mfika, siwezi, kwa sababu najua ni neno moja tu, aidha nikae vizuri ama nikae vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wenye unapata wanahubiri huko nje na ni mtu ambaye unajua anaitwa mpakwa mafuta wa Mungu, huyo mtu muheshimu sana, muheshimu kabisa.
Amen.
Si lazima uvae vizuri, uishi maisha mazuri ndio eti uheshimike, maana wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu. Wewe jua ya kwamba hata uvae matambara, mbona uko na ile anointing, heshimu huyo mtu, maana kuna neno moja tu atatamka, aidha lifunge maisha yako ama lifungue maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu Elisha, lile jambo liliweza kumkwaza tena, pia mimi ningekwazika. Sasa kipara ya Elisha na hawa vijana zinaingiliana wapi? Si kipara ni yake, aliwaambia wamsaidie. Si kipara ni yake na ako comfortable, Mungu amempa hicho kipara. Sasa wewe mbona unachoka na kipara ya mtu?